Ya molo ibai onda obei tonalenganya nibo luloleo tonalota nibwa mto wangene wasosho yangene anawai anachimina lomolo suku shisoya omone okyontola ichimina ongene bwake bole alya iteo nabyo a okyo alete onabwelwa byo a nake abyo e inose luutalole lwangene luutalole lwangene le a oitunda inane le ana abya ese. Ilemo eta ninalenganya luu mtema wane olemolela. Nilemo eta ninalenganya ishikwa na mbotwa nane mtema olemolela. Nilemo eta ninalenganya esambo echwabele na bato ishikwatalele lyangene. Nalelai, nalelai, nalelai mtana talole lwangene. Nalelai, nalelai, nalelai mtana talole lwangene. Isele motenda na inane eno ekyangaine iungwa nibo achimina. Isele mokombola na ma tata waneine iungwa nibo achimina. Toselina ole, toselina ole, luo talole lwangene. Toselina ole, toselina ole, luo talole.
Cha inose toete toete obe iselele mwene ombe omone alamu. Lomiana aleomo Yesu Yesu ewe aulo emalu Yesu Yesu wose oshiwenake ojo ojo a lomolo suku iyabana ombe mikolo iyakemba alenale iyabana ombe lomolo suku iyakemba alenale tonge bweto bolamu tonge bweto bolamu lombakachwawe na Yesu. Tonge bolamu ya tonge bweto bolamu tonge bweto bolamu lombakachwacho na Yesu. Tonge bolamu ya tonge bweto bolamu tonge bweto bolamu lombakachwawe na Yesu. Tonge bolamu ya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa, wokovu tena 237. Mwokozi wangu ni mwamba bora, hadi kama milima zaniletea amani tena ni baraka daima. Baraka tele kutoka juu nakaa humoni na starehe, ni heri sana milele. Nakaa humoni na starehe, ni heri sana milele. Makimbilio ni mwamba huu katika teso lolote, nisikimbie adui kuu, nishinde katika yote. Dunia, dunia yote ikitingika, ahadi zake hazipunguki. Nakaa humoni na starehe, ni heri sana milele. Dunia, dunia yote ikitingika, ahadi zake hazipunguki. Nakaa humoni na starehe, ni heri sana milele. Nakaa mbali na udhalimu, hatia dhambi, hukumu, na kwa Kwa manunguniko makao ni na starehe, ni heri sana milele. Hakuna woga na shaka, hayatakuwa manunguniko, makao ni na starehe, ni heri sana milele.
Amena. Bwana asifiwe.
Haleluya. Amena. Basi ni kipindi cha kuomba kwa ajili ya wafiwa walioachwa. Basi nikaribishe akina mama Ibobo kwa ajili ya maombi.
Sikuingizi.
Tumukanya obeseto mwana mbuli mukulu. Tata mbasha wa byose alo Yesu. Opembo ya mulu ishimwe ne batu. Mano mango na bino bikyanga tole mbele ya husho. Ubu wamanyie luno lusuku to enu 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 numba. Wamanyie kama luno lusuku byo ubabini umbaka ube wikumanya kila etu yose. Shieta tata lotwa shielecha banu baondwa bashikwa mobe maboko. Tabana basha bilo be Yesu iba muchunge nabo. Ube mwenyewe ubaongoze, ube mwenyewe ubafariji, ube mwenyewe ufariji wa mulu. Tata ambatana nabo ishikwa ile mangungu ya mulu. Tenda nabo mitema ubaongoze mwane ombe bilo be Yesu tabana basha. Tumuna Roho Mtakatifu abe amuchunge nabo. Tumuna bamwikolo Yesu baba muchunge nabo. Ube mwenyewe ubifariji wa mulu. Ufariji bose bashikwa Afrika na bashikwa no Yesu ube wabofariji. Twikine wai wabamuchunge nabo ni wabafariji umbaka wito fariji mango mose na bikyanga bose. Nanga nsenge tana bachifariji nake washikwa ilo Yesu wito fariji. Twikine wabamuchunge nabo mango mose na bikyanga bose mbele Yesu tolo. Amen.
Haleluya. Amena.
Amen.
Asante sana kina mama. Basi karibu kwa wimbo wa samaha wa mhubiri.
93. Siku chache na tena Wakristo
Watakwenda kumwona Mwokozi, siku chache na wataipewa thawabu na taji ya uzima.
Nangoja
Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi.
Kwa dalili,
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Nangoja,
Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Chache,
Siku chache Afrika ya huko, Bwana Yesu mfalme atakuja, tutaona furaha na raha, atatupeleka kwake juu. Nangoja, nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Siku chache machozi ya shida Mungu atayafuta kabisa, na baada ya siku si nyingi mlango nitaingia mbinguni. Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi.
Wote wataingia mbinguni kukaa pamoja na Mwokozi. Baragumu ya mwisho talia, waaminifu watachukuliwa, wote wataingia mbinguni kukaa pamoja na Mwokozi. Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Na ngoja.
Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haleluya. Basi ni kipindi cha kusikia neno la Mungu. Inabidi sasa tukae kimya tusikilize mhubiri wetu. Basi karibu mtumishi Maswala kwa ajili ya neno.
Abechangiwe.
Ochoka.
Abechangiwe.
Anishe mwenda
Ile na bamo bikyo tena ndochibwa, bange batende tochibwa. Shikito tende swali etika mbo nili na swali no motochi. Nombona bakristo bange. Bosa la Kristo. Toro Kristo chose. Toro bakristo bange ni shida imanye. Kwa hiyo na wao ni boss wale mwola ya Kristo. Lakini nongesha na kwacha kama boss wale wa Kristo. Bange wale Waislamu, bange wale Bahai. Lakini pamoja na kwamba bala bakristo ba ITM twakabu analumi. Amen. Bamo bale ba Mennonite. Bange bale ba Yesu ni jibu. Bange bale ba Romani. Amen. Amen. Ndio twakabu ana hivi. Biblia tu baba mmoja, ubatizo mmoja, imani moja. Amen. Lakini emwe to mushangaza ine, emwe tangacha ine, emwe mba ikanga mpaka nusu ine tuenga. Nkele shito mwana kwela na uno amanyi ni kama nkele shito wa Yesu ni jibu akwela. Ono ale wa Mission of Christ, ono ale wa Holiness Mennonite, ono ale wa Catholic. Hamanye ono nkele shito akwela ono. Yasi tubi ajabu o sakano ai olono ono mai. Samani uta mai lakini ono mai. Amen.
obe
Ni wike.
nimwita naona lumbaka lwa mutala emo ela manda nguko nimupunguza.
Nyejo banabi wose ole. Sasa ya watereta to bendo bintinkele shito oyo bola mai alo nabo kele shito.
Nimupunguze tomona nimu ina nawe.
Ta to watere chimanga. Ya to watere cheto.
Simwetuli kama ile sawa mangu na mangu kalula manani.
Kwanza ine ni mshukuru mangi Mungu yalo aba bafa makanisa mukangulo manga.
Aisu.
Abe chanjibu. Abe chanjibu.
Uno.
Nangwale chindi chishi mufuko bibi.
Hapana aisu. Okay.
Chimu kangulo lumbakalwa ono ose emone o Mennonite amone o mission.
Stendi tisilo sawa lumbaka lwa aho nyata.
Ose o mission amone o banu. Ose obanu amone lumbaka tukalo mishinga tumu tumeshange. Abe chato watere chimanga. Lakini lumbakalwa ebe chuma kanisa toshimu tumi iba byama byo pinzani. Lombakalwa bachungaji, batumishi, kanisa, waamini. Basi mwitume iba byama bya upinzani. Yani tumuswakire yumba ni tu holiness, ne tu wa Christ, Mission of Christ akwela becho oni shabiki ya manga. Kato watele cheto. Aba chato watele chimanga.
Amen.
Tosome ne dalili titambo bi kama na mwana bantu le inano binene tena. Tukubale Luka sura ya Abele. Mbona wasoma ba?
Mchinjo.
Mwana china bina chimpu nsinjo tosoma tu lakini kama nanja bana ina wasawa manga. Anja mu mas na china bisatu.
Tunasoma Injili ya Luka sura yake 43,
Sura ya pili.
sura ya pili mstari wake 43.
Na walipokwisha kuzitumiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. 44. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. 45.
Hata hapo imetosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Luka, mwandishi wa kitabu cha Luka, hakuwa mtume. Amen. Amen.
Amen.
Mwandishi wa kitabu cha Luka hakuwa mtume, ila alikuwa mwanafunzi. Maana kuna utofauti ya mtume na wanafunzi. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi 120, lakini akachagua miongoni mwao wangapi?
12 Mitume,
Wakawa nani? Ina maana kuna utofauti wa mitume na wanafunzi. Huyu alikuwa mwanafunzi kwa sababu Biblia inatuambia kwamba tuenende ulimwenguni kote tukawafanye mataifa kuwa wanani? Kuwa mitume. Kweli?
wanafunzi.
Tuendene ulimwenguni kote tukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo Luka naye alikuwa miongoni mwa watu ambao walikubali kumfuata Yesu kama mwanafunzi wa Yesu. Akamwandikia mpendwa Theofilo kitabu hiki. Maana amemwandikia vitabu vingapi? Viwili. Kitabu cha Luka na kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwonyesha mambo yote ambayo Yesu ameyafanya katika uhai wake hadi siku alipokufa. Tutoke kwa maana tusije tukakawie sana. Biblia inasema kwamba mstari wa 30 40 ngapi? Na tatu. Kwamba desturi ya wazazi wa Yesu ilikuwa kila inapofika Pasaka, wao walikuwa na desturi ya kwenda wapi? Yerusalemu. Ili wafanye nini? Washerekee Pasaka huko Yerusalemu. Maana ndio ilikuwa sehemu maalum ambayo ilikuwa inatengwa kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu. Sema amen. Ikawa anafanya hivyo kama desturi. Yesu alipofika miaka 12 tu, wakamchukua kama ilivyokuwa kawaida yao, wakaenda naye Yerusalemu. Biblia inasema kwamba siku zilipotimia, siku zilipowadia za kurudi kwao, wakarudi. Walipokuja kuangalia, wameshatembea kutwa siku nzima, kuja kuangalia katika safari wao, Yesu hayumo. Sema amen. Somo letu la jioni leo ni kumpoteza Yesu katika safari yako. Kumpoteza Yesu katika safari yako. Tunazo safari ambazo tunazifanya. Kutoka hapa kwenda Rochester ni safari. Kutoka Fillmore kufika hapa West ni safari. Kutoka hapa kwenda nje ni safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna safari ambayo inafanywa na msafiri. Ipo safari ambayo inafanywa na msafiri. Msafiri ni nani? Msafiri ni mtu yoyote ambaye ametoka nyumbani kwake anajielekeza sehemu nyingine akiwa na mizigo. Amen. Maana unaweza kukutana mtu yuko safarini, kama haujamuona mzigo utashindwa kuelewa kwamba huyu ni msafiri au ni nani. Ina maana kwa kumtambua kwamba huyu ni msafiri, utaona kwa vitu ambavyo vinaashiria kwamba ana begi, ana mizigo, unajua kwamba huyu ni nani? Ni msafiri. Huyu yupo safarini. Sisi waliopo hapa leo tujue kwamba mimi na wewe tu wasafiri. Sema amen.
Amen.
Tunasafiri kutoka sehemu moja tunaelekea sehemu nyingine, huko tukiwa na mizigo tulionayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kila mmoja wetu hapa ana mzigo alionao katika safari yake ya huko tunakoelekea. Mzigo wako ni upi?
Mama wa Yesu na baba wa Yesu ambao ni wazazi wake walikuwa na mzigo wa nani? Wa mtoto. Lakini cha ajabu, walipokuwa njiani tu siku nzima, kuanza asubuhi kufika jioni, kuja kuangalia katika msafara, wameacha mzigo kuanza asubuhi. Kwa nini waache mzigo? Biblia inasema kwa kitu hiki kimoja bila kuwa na nini? Na umakini katika safari yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana wewe upo hapa lakini umakini katika maisha yako unakushinda. Umakini. Mstari wa 44 unasema kwamba wakazani ya kuwa yupo katika safari pamoja na wao. Amen. Kwamba wao walikuwa nafikiria tu. Inawezekana umefikirishwa mambo mengi ya ajabu kwamba bila hiki hauwezi ukafika mbinguni. Bila hiki usipoenda hapa hauwezi ukaona mbinguni. Mchungaji, ndio kanisa ingine ya mwikulu. Amen. Mbona kuna makanisa hapa imejifanya kuwa watumishi wao ndio wadogo wa Yesu hapa duniani? Arajabu. Makanisa mengi yanajifanya ajabu. Bila sisi mbinguni, yani mlango wa kwenda mbinguni ni kupitia kwetu sisi. Ni kweli? Mchungaji, ndivyo naambia watu. Kwamba usipoenda Holiness Mennonite mbinguni haufiki. Amen. Ndiye, labda sio wote tuanze kwenda kwenu. Sijataka kumwambia mtu atoke katika jengo lake. Maana haya yote tunayaita nini? Madhehebu. Amen.
Amen.
Na Biblia yangu inaniambia kwamba papatikanapo madhehebu unenwa vibaya. Kama watu wanakufa ambao tunaita makanisani ni kwa sababu ni nini? Ni madhehebu.
Uloso ba.
Lakini zingekuwa ni kanisa za Mungu, asingekufa mtu hata huyu. Lakini kwa sababu ni madhehebu tutauana kila leo. Ni nini? Makooperative,
Huruma.
vyama.
Huruma sana, huruma.
Vyama tu. Na kwa sababu ni vyama, kwa nini tusikiite chama cha Washinyaka? Amen.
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 Amen, amen.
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 Papatikanapo madhehebu unenwa vibaya.
Amen.
Biblia ikasema kwamba wakazani kwamba Yesu yumo katika msafara pamoja na wao, kumbe wamemwacha mtoto nyuma.
Nyuma. Pole sana.
Je, wewe mtoto umemwacha wapi?
Ushimongele.
Yawezekana kwa sababu ya kusengenya kwako wewe inakufanya wewe uwe mbali na nani?
Na Yesu.
Amen.
Amen.
Wengine tunajivunia magari, tutaiacha kwa sababu sisi tu wa nini? Tu wasafiri. Na kama mbinguni tunakuelekea, hatuende na safari ya nini? Ya gari. Labda itakusaidia kwa kukupeleka haraka. Unakuta mwenzako yupo njiani unarusha maji. Mungu akusaidie sana.
Huruma.
Amen.
Amen.
Akusaidie sana. Kwa nini atuhurumie? Kwa sababu ninapokea shilingi ya 800 nataka kumuonea huyu mwingine. Kwa sababu kanisa letu linajaa, tunaita zingine kanisa ndio masect, makanisa madogo madogo. Inaweza ikafanya nini? Itakusaidia nini katika safari? Mimi Biblia inaniambia kwamba nisitishwe na wingi wa watu makanisa.
Makanisa.
Wengi wasindikizaji.
Ndio.
Wamejaa tu kwa sababu na sisi tunaendaka tu. Na sisi kumbe mtoto amemwacha wapi? Amen.
Oh, ya mwibisalo.
Amena.
Tafuta ni wapi mtoto umemwacha. Yawezekana umeshafanya asubuhi hadi jioni, kumbe umemwacha mtoto kwa sababu ya mambo unayofanya wewe mwenyewe ambayo unayajua wewe. Labda kila siku Masola, kila siku DLP, kila siku Loondo, kila siku. Itakusaidia nini? Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Wapi umemwacha mtoto tangu asubuhi mpaka jioni? Wapi umemwacha mtoto? Kitu gani ambacho kimesababisha umwache mtoto? Bwana Tusaidie sana. Amen.
Naye achalunge nao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja. Petro abele, bibele, bibele. Atubula. Petro abele sura abele mstari 10 hadi 12.
Waraka wa pili wa Petro sura yake ya pili mstari wa ngapi?
Wa 11 pa 12.
Mstari wa 11, maandiko anasema hivi, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Wenye ushupavu, wenye kujikinai.
Angalia vizuri. Petro wa pili.
Waraka wa pili wa Petro sura yake ya pili mstari wa 11. Maandiko anasema hivi: wenye ushupavu, wenye kujikinai, hawatetemeki wakiyatukana matukufu, ijapokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu, hawaleti mashitaka mabaya juu ya mbele za Bwana.
Sawa.
12. Lakini hao kama wanyama wasio na akili, ambao walizaliwa kama wanyama tu, wa kukamatwa na kupotezwa, wakifukuru katika mambo wasiyoyajua, wataangamizwa katika maangamizo yao. Amena.
Amen. Inua vitabu. Malizia na Petro wa kwanza au longo.
Petro wa kwanza,
Sura abele mstari 14 12.
maandiko yanasema hivi: wapenzi, na wasi kama wapitaji, na wasi kama wapitaji na wasafiri,
Wapenzi, Tunapita kwenda wapi? Tunapita wapi?
ziepukeni tamaa za mwili
Ziepukeni tamaa za mwili, ziepukeni kusengenya mnakosengenya.
zipinganazo na roho.
Aha.
12. Mwe na mwendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo kuwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Wamtukuze Mungu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waheri babembike tena mwale tena ni abi angwa. Mwana wabe. Abi angwa. O angwa tubitumie. Abe tangi manga. Huyo naye akaja kutuambia kwamba nini? Watakapowashutumu ninyi ile siku ya kujiliwa kwake, ile siku ya kuja kwake, utukufu urudilie nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hacha watu wa kudharau wewe, hacha watu wa kukinai, hacha watu wa kushushe hadhi au heshima yako, lakini mwachie Mungu utukufu tu, mwachie Mungu yeye mwenyewe atasimama akutetelee wewe. Tujiangalie, kila mmoja wetu angalie ni nini kimesababisha mimi siku ya leo nimwache mtoto niliye naye katika safari yangu nikaenda nikiwa tupu, huku nikiwa nikizania kwamba tuna mtoto njiani. Ni kitu gani? Unajijua mwenyewe, unajua njia zako unazopitia, unajua jinsi unavyolipa tiketi hapo kwenda Broadway kupeleka taarifa za uongo, unajua jinsi unavyotembea humu mwenyewe unajua. Angalia na jinsi gani unaweza ukarudi, kwa sababu kuna tofauti ya kutubu na kuungama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina muda wa kuita mtu hapa. Wewe mwenyewe ufanye hatua ya kutubu tu. Hacha tu kile ambacho unajiona hiki hakiwezi kunisaidia katika safari yangu, maana mimi ni msafiri na mpitaji katika dunia. Hicho kiache tu na Mungu atakubariki. Na Bwana alibariki neno lako. Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante sana, tunashukuru kwa neno. Sitaongeza tena. Yaani ukikuta mwenzako ameshaunga chumvi, ukiongeza chumvi, yani mboga inaharibika.
Kwa hiyo kiona
Kwa hiyo kila mtu amesikia na sikio lake.
Tushike wenyewe tuliambiliwa. Basi ni kipindi cha matangazo. Familia iko wapi ndugu?
Tasema
Oh. Basi karibu kwa matangazo ya familia kwanza, baadaye ya mkoa wa Bondo tujue kama yupo. Baada ya hapo tutaenda na matangazo ya kanisa.
Abachangibwe. Abachangibwe.
Amen.
Mukakirino mbakana imana inge ipindi inge longe mango. Mubiri yashinda byose mbaka underera mango. Na lazimika mbaka ino ile bonde yane. Nababembe bashitende ni wimtu taifiuta. Amen. Ono ulo ni mulo, lewa ba ulo na shiki kama mumo mona iba mutukuma. Tabana bashima nano ni chotenda mwe. Ewe tushina bange banilo tenda lakini twalazimika vyote vivi. Tosoma ufupi tu hotuba ya marehemu na twatangaza ngine usube tu te familia na baadaye tuendelee na vingine. Abachangiwe manga. Tumondi engere chabato nibo chiki tule na menge menge na maumivu umitema yetu wetu bose. Yatuma kila mtu ashika yanatumi ilomboka ashikene nanu ni ulangishini ana ete yatubula lusala ngoni bo eli kuenda numba nini ya matanga washika enumi olwa mwatu ano na tumona eno totenda ano iyo abantu bakange batuki aje basola inge to yashatendo abe tatu atele chimana oyo shimoni wo bashitana nibo ndugu Abedi wapikira ngumi yo chinyo na mpaka chinyo la shibimba iba kulo wamu ele tushisaule ano iya saulo mboka kweto ni iya saulo ano ni iya saulo sasa mbele batu mpaka eno ile abe chajiwe man. Amen.
Amen.
Tomondi tena nibo marehemu mzee wetu atushika ali ngochibo china la Ama Lubanda. Ono Ama Lubanda abile mochu wa bashinyaka numba ino yetu ya bashi ama ankuba inumba yetu ichichi ya unga mweko. Marehemu samani sana nimbolera kitali kiwe maarufu likibo already Lubanda. Amen. Mamwe makemena mano natera mena lompaka boye bondela ya chuem ya nabili shi ama mshinkuba. Kwa hiyo vivyo aibo buchiwa already Lubanda. Oh, sorry. Lelo lungi china tabene. China la seki. Already Lubanda. China la nyake Fatuma Bilubi. Shaburo ni wabili wa familia bene bano baze olo mama kama bili nshibu unji kama bili nshibu shaburo mwatoka kile mejo. Marehemu lo suku chibele cha muchi obinebele ma omi matano na ntuba. Ocho tushika amoshika eno esetuli mele msuku edana cha muchi yenda mwa ahono takimure na sai omi majira maula utumbuka. Alo chato watele chimanga. Bana bashika marehemu. Marehemu numbala ngansenga bochile bana mwenji. Banlume babele ba machi batano. Na banlume bose babele belo tangulia washikala ba machi inosi. Malwati masababisha marehemu iwa mbele shina yo malwati na mwana itende eno marehemu ete marehemu ndankambi batumangabi ubunde uchina la kea kea kea. Hata watu wa rugufu bapashimanya china la kea kea abile kea na ulo wakati ndankambi abile supervisor. Marehemu egi achabi mutume mangapi mwanyengi wangene tu au yengera numbungo tena ni na yengelo. Tutu ito chitubile tutapata Yesu na maisha ma marehemu. Marehemu ashika baki ulomanga lakini ba ochwa itowa idadi ya bana boss. Ono twike nane no sondo watu kine bono. Lakini bana bange bose ba ulo wakyo dada wetu akiana bange bose titwapata idadi lumbaka bila uchumbili cha idadi la bakyo bose. Kwa hiyo yanja mia ya ilo boto mwele matano na mtoba yula mia ilo wa yete marehemu atuma mia a. Yo. Kama mimi twada mwitu. Ya pikilo mesabu. Nimesoma ile na bwana. Kwa hiyo malwati na mani mani modali malizie nemo.
Olomboka twatenda twalela na luu titwalela ni bashipulani ibatu yakila ayo changiwe manga. Marehemu ama iseto ama wotu mochu ule na matatizo mamshi i ama bibyo bya bidi nzee ayo byose byawezekana bana bajitesa uno batule nebo yeta byose byawezekana tabilo wezekana basatirisha nzee mango yumbuka yalonda binawezekana tabina watiricha mweko Mungu latane wakati wane winda wane mto waola ovuna marehemu uya twashikala twashikala ayo changiwe manga eto muona babochwa bose bakyana mwendele itombela niki mumuna beki beto bana bashikwa bade nozoni manga bamu wazabya manga lakini amuchuki na minu mawuno benu muba amakala ni farijebo na bwiungo ni bobe chonge tole comfortable baka ene awezekana kila mtu wetu wose wole chiki ni bolu u okila wose tabinilo wezekana binilo wezekana umutu aye lakini Mungu amuna watangulie ili betuta tuno manake ayo changibo manga tumuona ni bomu atele chuma unu miteme ya umie manga nanzi kibenonge ya umie to mwashika bino ilumi olwa matutulana wabiyo tuniyo malizia ni tena ni boto kocha manga ebintu bichanga byose mwachu ndamuchunge neto na tatu na mukyumba taona tu ile yanu mpaka busuku mpaka lo yelo na zaidi ya byose tunatena ni bobino bilewa bimutu tumi ela bana ba ombe bana ba bafalo ta unda meno tu mutumi anu tatu na tubishiki hano tusambire binu bilewa twaitwa ombolo abe chose abe chatu atili chimanga na tube nekolo yange. Karibu kanisa longo tabishike na mkasi
Haleluya.
Amena.
Basi ni kipindi cha matangazo, lakini hatukumwona mtu wa Babondo. Hayupo? Basi
Angwana vambuka.
igwe
Makamu ule makamu mwenyekiti ule.
makamu leo.
Apita ambuka aya achana.
Apita unenzao. Kitambo.
Wala pita. Tau.
Basi tupata je bantu bamanye bo.
Apita ula.
Nako tubani tuli tocha no kanisa shimo ito huduma no kanisa beni. Ino kanisa ile Mennonite Holiness ya Kichina na bano ba welwano bale beto bakilishito boss yene mwene nunumba abeke bana boss. Haleluya.
Amen.
Basi tuonda kimona tu na familia baada kidogo tu wa inchiko kidogo kitoete twakabize bo familia. Bila bila mtakitangazia Bakristo bose ba Mennonite Holiness meshi tuingira mapema, tuingira na saa chance na nusu mpaka longe tunaingelelo etushia longe baada ya kanisa batu wakati bai mapema manga tu wai mapema mpaka tuyo mbreza ngifashi tushie engelelo inge tangazo ya wana Holiness bose bwana usafiri oni mapema sana tuingire mapema torana mapema longe mpaka tuyengo tuwe. Basi wimalizia nikaribishe mwinjilisti Isaya afunge maono niombela bilibwa. Karibu mwinjilisti. Na bila bila kwa kumbu manzero dia alilwati kipindi hicho. Haleluya.
Tuombe. Mtakatifu Yesu, tunasema asante kwa neema yako na baraka zako kutufikisha mida kama na hii, kipindi hiki ambacho tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kumshukuru Mungu yetu. Sifa na shukrani tukurudishie wewe, maana hakuna Mungu mwingine anastahili kupewa sifa na utukufu. Tazama Bwana, tumekuja mahali hapa, hivyo tunaomba tupate kusambaratika, tuache familia mikononi mwako. Na kipindi hichi Bwana tumekwenda kukiahirisha, bali tumekwenda kufunga baraka zako. Tunaomba nguvu zako usimame kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa. Tazama chakula hiki Bwana ambacho kimekwenda kusanyika kwa watu wako.
Mwisho. Ashimomba
Naomba kila mmoja atakayekitumia Bwana apate nguvu na apate busara ya kukukumbuka wewe, ili atakaposimama akutukuze kwa yote utakayokwenda kuyatenda. Vile tutakwenda kumweka mtumishi wako mikononi mwako ambaye anakwenda kuumwa, nguvu zako na malaika zako wamtembelee jioni ya leo wakamsimamisha katika kitanda cha magonjwa. Tunaomba yote katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakanyamanga unuvumilivu wanu mda basi natola mpini owenembuka.
Abe changiwe tumondi tena nivo ntibile toto da bili ba kyanu bakalweto tuyo takuba changa kyambuka bili watulumbole vya tafadhali sana.
Amen.
Makawange biko timaliza imaliza bino ni andiseni mwashito chini kwa milomba kwa watu longe bashimondi biseni.
Asante.
Elimu ya ole Mishinga ya eno esebino hele moto e aole Nachilakanyi Bwana ese elimu ya ole Mishinga ya eno esebino hele moto e aole Nachilakanyibwa e Nachilakanyibwa e toya ole. Nachilakanyibwa e Nachilakanyibwa e toya ole. Batota bamoungwa bile motenda mwene ombe. Batota bamoungwa bile motenda mwene ombe. Lola balumya na bamokondana, baachana na boikondana. Bibyo byose byalangesha itwala mwami Yesu lele abwe. Bibyo byose byalangesha itwala mwami Yesu lele abwe. Suku cha eshia cha sona manga mbewelonga aochibya bato mato tabamo ungwa bimotenda mwene ombe aochibya bato meso tabamo mona longe obamo oya batiminangela. Suku cha eshia cha sona manga mbewelonga aochibya bato mato tabamo ungwa bimotenda mwene ombe aochibya bato meso tabamo mona longe obamo oya batiminangela. Nachilakanyibwa ine Bachilakanyibwa na ese elimu ya ole Mishinga ya eno ese bino hele moto e aole Nachilakanyibwa na ese elimu ya ole Mishinga ya eno ese bino hele moto e aole Nachilakanyibwa e Nachilakanyibwa e toya ole. Nachilakanyibwa e Nachilakanyibwa e toya ole.
Bongwa ibotonga botonga bwa babembe ngena ibolema bolema bwa babembe bongwa ibotonga botonga bwa babembe ngena ibolema bolema bwa babembe unalama na kumakene waitome umwateleche mwisho wao mono linganangana mmeseta ole wike hebo babo bana yakasoje mchiko haewe nyoke bana yakanyoke mchiko haewe soke meso olwete byamanga olwete byamanga meso onushela byamanga nabishile byane mbembe hokondema osa osomema osa upatema osa osema osa msuwa bato beni benutamulela yangene itenda bochwao ole lamao amone haete balanga senge taale angene nikitocha halobile tata alile yabeni mnatenjile mulepwe mwayakile shitende wabeni.
Ndushela byamanga nabishile byane tomotumi anobe omochunge obe matano ine matano lololo sombo lwashichwa ole asunja kabalanga nzenge otwalusaka tomotoma lakini tabale mosuya ona shitendo banyatele hiyoto aole maiti
Tomola manebo,
Betu tomola manebo,
tomola manebo,
Umasoka
tomola manebo, tomola manebo,
ibochwala lwala Babondo machile mayaka
tomola
tabona ila bachi babandi bangi kila lusuku bilelo
kumbe manebo,
bechibochi echi ei Babondo
tomusebane kumbe
Bana bamanga bishike bila machi ebibochita ole gena cheto bole mabweto baloki mwakole tojali twabula sumu chabula malwachi mabula ekyo minyaka na mikuli Marekani ya bula machimu mabele metumba taele sobya etoso eti eso eba kobalanga zenge machimu mabele metumba taele sobya etoso eti eso eba kobalanga zenge wakonjwa alokweta bote wolota walyaibe waya mbele aiwe bikama wawata iwe yaso malepo wanu wasi ta ole yole pwa wiko.
Onalola mebalo abile mo itonda itonda bato onalola bawa makana mise ai ibale mo wata mienda ya ekochi ya molo ibai onda obei tonalenganya nibo luloleo tonalota nibwa mto wangene wasosho yangene anawai anachimina lomolo suku shisoya omone okyontola ichimina ongene bwake bole alya alya iteo nabyo a okyo alete onabwelwa byo a nake abyo e inose luutalole lwangene luutalole lwangene le a oitonda inane le ana abya ese. Ilemo eta ninalenganya luu mtema wane olemolela. Nilemo eta ninalenganya ishikwa na mbotwa nane mtema olemolela. Nilemo eta ninalenganya esambo echwabele na bato ishikwatalele lyangene.